Kiokonye kong'et insurance takoitishanin asirun, kotamaitishanin.
Tuna interview time ya. Thank you.
No wĩnayo ĩkĩoywo. Ĩkĩgucio. Wĩnayo rĩu tũ live tũu twakĩrĩa.
Like this accident inaonekana huyu dereva ni kuchoka kwa akili. Maybe hata si kupenda kwake to cause this accident, but because of the tiredness ime cause this accident. So mimi kwa SACCOS, NTSA wote long distance car they should have two drivers. Now I emphasize on that.
Naitwa Kimani Robert, mkaaji wa hapa Kimende. Hapa asubuhi hii barabara yetu imekuwa na shida mingi sana, kwa sababu kila kuchao kunakuwa na accident. Hii ni kwa sababu ya namba ya magari zimeongezeka zaidi na hii barabara imekuwa nyembamba. Hii barabara sisi tumeweza tu kutoa wenye walikuwa wameumia, walikuwa kama sita na wamekimbizwa hospitali ambayo inatusaidia sana hapa ya Kijabe Hospital, na sasa tunaamini ya kwamba wanatibiwa wote. Sisi tungependa sana sana wawe waangalifu, wahakikishe ya kwamba madrivers wetu wakifika squad Nairobi, kama mtu ametoka Western akifika Nairobi wanabadilisha huyo driver. Kitu ya pili, hii barabara tungeomba ipanuliwe, ijapokuwa rais alisema within the 6 month ambazo zinakuja hii barabara ya Rironi Mau Summit Road itakuwa imepanuliwa, na hiyo tunaamini na tunaomba hiyo kitu iweze kuharakishwa, ndio kama wakati huu tunaona hii barabara iko na magari mengi zaidi iweze kupanuka na tuweze kuwa na hatuna hizi ajali za kila asubuhi.
Kwa majina yangu naitwa John Kamau Kuria, mimi ni mkazi hapa Kimende. Tunasema ni kuhusu hao madereva wetu, tuangaliwe sana madereva wetu. Hii ni NTSA, angalia tu hizi basi za masafa marefu, kai basi ilikuwa inaenda mbali sana, istahili kukuwa na two drivers, ikuwe tu iko sawa.
Ni kama watu wangapi wameumia na
Almost seven girls. Yeah, wameumia, mwenye ameumia sana amevunjika mkono, wengine ni small injuries lakini wako sawa kwa hospitali. Yeah.